Uaminifu kama mshahara, fanya kazi ili upate. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma Faridi Kubanda ambayo inaitwa Bongo Hip Hop. Karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Niko na dakika kadhaa tu za kufanya interview na moja wa wasanii wa hip hop na moja ya watu ambao wana exposure ya kutosha. Naamini leo utapata exposure ya kutosha sana kwa sababu ni mtu ambaye ana hiyo exposure, anaitwa Wakazi. Kaka, mambo vipi?
Fresh, niambie boss.
Bwana, fresh kabisa, mishe zinaenda.
Taratibu, Mungu asaidie.
Au sio? Kuna mtu analisikia neno mwanaharakati afu haelewi maana yake. Unaweza kumpa kidogo maana ya mwanaharakati kwa jinsi unavyoelewa wewe?
Ya, navyoona mimi mwanaharakati ni mtu ambaye anapigania idea, anapigania wazo au anapigania mabadiliko ya kitu fulani kutokea. Unaona, ambaye ana msimamo na anataka kuona mabadiliko kutokana na hicho kitu anachokiamini pia. Kwa hiyo huo ndio wanaharakati.
Msanii wa hip hop ili aweze kuwa bora, kati ya hivi vitu viwili anahitajika awe na kitu gani? Flow kali au mistari mikali?
It depends, yani kwa sababu ili uwe msanii mkali inabidi uwe na kila kitu ndio kitakusababisha uwe kweli mkali. Kwamba lyrics, because unachokiongea inabidi ki make sense, lakini ukiwa na flow inaleta flavor kwenye utamu wa ule mziki ambao unaopiga. Lakini beyond that kuna vitu vingine vingi sana, kwa sababu hata huo mistari sio tu kuwa nayo u make sense, lakini kuna swala la ufundi ambao ndio sanaa yenyewe, kwamba una mitindo gani ndani ya uandishi wako na yenyewe ni sehemu ya nani. So vyote ni muhimu sana katika msanii, especially kama unataka kuweza kuwepo kwa muda mrefu. Msanii ambaye ana balance between uchaguzi wake wa biti, maudhui, alafu vile sanaa ndani ya nani ya mziki wake, alafu na ile style ambayo ndo flow, cadence na vitu kama hivyo. Ukivijumlisha hivyo vyote na muonekano na kujiandaa kibiashara, vyote vinamsababisha aweze kuwa msanii ambaye atakuwa muda mrefu na msanii mkubwa pia.
Kwa game ya hip hop, mimi nimeanza kufuatia game ya hip hop kitambo kidogo. Kuna kipindi zilikuwa zinazungumzwa sana mada, yani unakuta kama msichana kwenye hip hop anazungumziwa tu msichana. Sasa hivi hicho kitu hatukioni. Unafikiri ni kwa nini?
Kipo, lakini labda sema aki highlighted au spotlighted. Wapo wasanii wengi mpaka leo wanafanya mziki ya concept. Tunaziita concept songs, kwamba unatengeneza concept ya kitu fulani unafanya. Wapo wasanii wanafanya, lakini sio kitu ambacho kinapewa kipaumbele sana au katika mziki ambao sasa hivi watu wengi wanapenda mziki wa kujirusha, wa klabu, au wengine wanaongelea mziki wa kimapenzi tu, lakini concept songs zimekuwa hazipati kipaumbele sana kutokana tu na mazingira tuliyopo sasa hizi ya watu gani wanaweza kuwekeza wapi kwenye attention yao au kukipa kitu gani kipaumbele. Lakini hivyo nyimbo zipo. Zikirudi kwenye mambo ya concept, kwa mfano nimeona juzi kati hapa wimbo wa Stamina na Professor J, it was a concept song ile pale, na imestick na mada moja, wote wanajibishana kati ya mtoto na mzazi, vitu kama hivyo vitakuja kurudi in fashion pia, kwa sababu wao sanaa, utamaduni, fasihi ni vitu vya mzunguko.
Yeah. Kitambo tulikuwa tunabishana kama hip hop hailipi, hip hop hailipi. Sasa hivi biashara ya hip hop wewe unaionaje? Yaani wasanii wa hip hop wanapata hizo endorsement na nini, yani kwamba zinasogea?
Swala la endorsement na kulipa halihusiani na hip hop, linahusiana na wewe kujiweka katika nafasi ya kibiashara. Wapo wasanii wa hip hop inawalipa kuliko hata wasanii wa kuimba. Wapo wasanii wa kibiashara wa taarabu inawalipa kuliko wasanii wa kuimba au hata wa hip hop. So wewe umejipanga vipi? Mambo ya kulipa inamaanisha kwamba hapo umepata kipato. Kipato ni biashara, ni ujira, ni biashara. Sasa biashara umejipangaje kibiashara? Mtu yeyote akijipanga vizuri kibiashara, akijiweka vizuri, itamlipa. Alafu na kulipa kuna ni kitu kwa kizungu wanasema ni relative. Yaani kwa mfano mimi nikiwekeza milioni 2 katika usanii wangu nikapata milioni 3, imenilipa milioni 1 faida. Na lakini wewe ukawekeza milioni 20 alafu ikakulipa milioni 2, unaona? Ukarudisha milioni 18, kwa umeingia hasara milioni 2. Unaona? Kwa hiyo like yes, umeingiza milioni 18 lakini ulikuwa umewekeza milioni 20, kwa hiyo umepata hasara. Lakini mimi hivyo vingine sina. Umeelewa? Nimewekeza 2 nilionayo ambayo imenipa milioni 3, mimi nipata faida. Kwa hiyo mimi imenilipa. Unaona? So it depends wewe umewekeza kiasi gani ili uweze kujua kama mtu imemlipa au hajamlipa. Lakini na vile vile ukijiweka kibiashara, malengo yako ya kibiashara kitakulipa tu regardless, sababu it's like utatengeneza mazingira ya wewe kuweza kupata na utajua jinsi gani uspend ili uweze kuhakikisha kwamba haupati hasara pia. Yeah.
Kuna mtu nilikuwa napiga naye story, ni mtu ambaye anatoka nje. Nikamuuliza hivi unamjua msanii yote wa hip hop kutoka Afrika Mashariki? Akamtaja Khaligraph Jones. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu Tanzania nafikiri ndio watu ambao hip hop yani tunafanya kuliko hata Kenya. Kwa nini Khaligraph Jones amekuwa ni mtu ambaye anaiwakilisha sana Afrika Mashariki? Hatuoni msanii labda wa Tanzania kufanya hivyo.
Watu wapo, watu wanaowakilisha, lakini it depends umemuuliza huyo mtu ametoka wapi na amethaminishwa nini na kitu gani yeye amekuwa exposed nacho. Unaona, kwa sababu kama ukiangalia kama msanii ambaye anawakilisha Afrika Mashariki ni yule ambaye umemuona kwenye Afrima, unaona, au umemuona kwenye BET Awards, yes utasema labda Khaligraph kwa sababu alikuwa nominated huko na kina nane nane nane. Lakini mbona mimi mwaka 2016 17 nilikuwa nominated Kora, vile vile nilikuwa niko na kina AKA, kina Sarkodie nao nilikuwa nao kwenye nomination. Na mimi nawakilisha pia. Lakini tumekuwa tuna watu ambao swala la kwamba tu wewe uko East Africa unafanya vizuri, Uko top 10, top 20 ya nchi yenu, tayari unawakilisha Afrika Mashariki. Kwa sababu ukienda kwenye www. Sijui Spotify, Apple Music, Deezer, Tidal, unatukuta wote tuko huko, wote tunawakilisha. Yeye kutokuwa exposed na mziki wa Fid Q au kutokuwa exposed na mziki wa Joh Makini Weusi haimaanishi kwamba Joh Makini Weusi wao hawawakilishi. Yes, anawezekana Khaligraph kibiashara amejiweka kwenye mazingira kwamba anaonekana, sababu biashara ni placement vile vile, unawekwa wapi? Unaweza ukasogezwa mbele kwa sababu umejiandaa kibiashara, watu wamekupokea kibiashara, ikakusababisha uonekane mkubwa kuliko wengine. Unaona, Khaligraph was inspired by Nikki Mbishi and Incredible sisi huku, unaona, it's like, lakini sasa kibiashara yuko juu zaidi because amewekwa kwenye ile pedestal, unaona. So it just happens, lakini si kwamba sisi huku hatuwakilishi au hatuna watu ambao wanatuwakilisha kimataifa na kusababisha mtu mwingine afahamu.
Ushawahi kutoa pesa kwa DJ au presenter ili apige ngoma zako?
Ya hapana, sijawahi kufanya hicho kitu. Sijawahi kufanya, ila mimi kuna madj walishanipa hela mara kibao kwa sababu washikaji, yani wananiita sehemu tunakunywa, wanalipia wao, hata silipi mimi. Silipagi mimi kwa ajili ya muziki wangu kuchezwa. Not because ninajisifia silipagi, lakini first of all hela ya kulipa sina, lakini DJ wengi ambao mimi nafanya nao wakubwa wanapenda kucheza muziki kutokana na ubora wa muziki na sio kwa sababu wa kazi rafiki yao. Kwa hiyo mimi naweza nikaa nimekaa na ma DJ tukanywa pombe na wakalipia wao, na tukiondoka pale hawachezi nyimbo yangu, wanacheza ya mtu mwingine. Kwa sababu ya mwingine kali zaidi. So hiyo kitu kipo, lakini wengine wanacheza zangu kwa sababu ya mshikaji na nyimbo nzuri. Lakini mara nyingi ma DJ wengi ambao ni marafiki zangu hawapendi kunicheza kwa sababu mimi ni mshikaji. Ndio maana wananisaidia bana kwa kazi, kwa nini usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, watanipa ma ideas ili nitoe nyimbo nzuri ili hata wakiicheza isionekane wanaicheza kwa sababu wa kazi mshikaji wao.
Kwa mwaka 2020 tunaona uliweka nia kugombania jimbo la Ukonga kuwa mbunge. Ni kitu kizuri sana, afu mimi nilikipenda kwa sababu we ni kijana ambaye una energy. Nafikiri kama ungepata nafasi hiyo kwenda kule ungewakilisha vizuri sana. Unaweza ukashare kidogo experience, ulikipata nini ambacho ulikuwa hujakipata before, kwa hata mawazo tu kwamba labda next time ukisema unarudi kuna kitu umejifunza.
Yeah, of course, nilitia nia na nikagombea na nifanya kampeni nzuri tu, nilipenda, nimejifunza mengi. Always kila siku ya Mwenyezi Mungu juu ya jua, ya chini ya jua, juu ya ardhi ni siku ya kujifunza na kuna kitu cha kujifunza. Of course, kwa mfano mimi nimekuwa kila siku naimba Snakshari Ukonga, Ukonga, lakini nilikuwa naiwakilisha Ukonga, lakini nilikuwa siwajui watu wa Ukonga kwa ukaribu ule ambao nimeujua baada ya kufanya kampeni na kuongea nao, kuwasikiliza. You have to represent kwa kuhakikisha kwamba uko karibu na watu wako. Ile iliniweka karibu na watu na nikajua matatizo yao mengi sana. Nilikuwa najua kuna matatizo yao kwa sababu nilikuwa na share. Sisi wenyewe kule ni kwetu. Kwa hiyo it's like najua kuna tatizo la barabara, kuna tatizo la daraja, wanawake labda hawana mitaji na nini. Vitu vyote hivi navifahamu. Lakini kuvijua kinagaubaga ni mpaka ukae na watu uongee nao nayo. Ile ilinipa experience ya kukaa karibu na watu na then kujifunza vitu vingi zaidi ambavyo tayari nilikuwa navifanya zamani, lakini vingine vinaniongezea experience kuongea na watu, kujua tunafanyaje issue ya people skills, unaona ile kwamba jinsi gani ya kuongea na watu vizuri ili uweze kufikisha point yako, unaona, kujipanga, kuamini katika team na sio kujiweka wewe mbele, kwa sababu huwezi kufanya kampeni peke yako, unategemea madiwani, unategemea campaign manager, unategemea washabiki wako, unaona kina dada, kina mama, makundi mbalimbali. So vitu vimeniweka karibu ambavyo najua ile experience ninaweza nikaitumia pia kama katika kupush biashara yoyote, sio tu biashara ya muziki, biashara yoyote na ikafanya vizuri.
Kwa hiyo 2025 tutegemee kwamba utarudi tena?
Hiyo sifahamu sasa hayo mambo kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Sasa hivi I'm trying to focus kwenye biashara, kurudi kwenye entertainment. I'm trying to focus kwenye kuwa karibu na watu wangu wale katika namna ambayo niliwaahidi kwamba hata kama sitofanikiwa kuwa mbunge, nitaahidi kuwa karibu na nyie. Bahati mbaya kumekuwa kuna maradhi hapa, pandemic nini, corona, na mtu kukutana na watu mara nyingi imekuwa sio sana, lakini mambo yakitulia kidogo nitaanza kuwa karibu kule na watu kikawaida na nafasi nilionayo. Mambo ya 2025 tutafika, yani swala hilo kwanza hatulijui kwanza. So I can't speak on vitu vya miaka 5 baadaye wakati nina task hapa, natakiwa nitoe album yangu, natakiwa nitoe album yangu ya live, natakiwa nitoe album ya Tema ya Nation, natakiwa vile vile nitoe album ya SSK, unaona vitu vingi ziko singles sijatoa hapa kibao, so I'm dealing with that. Natakiwa kusupport other artists wanaokuja, natakiwa nihakikishe kwamba biashara nyumbani, familia iko sawa, and then tutajua huko baadaye mambo yatakayokuja, Mwenyezi Mungu akiruhusu.
Kuna issue ambayo ilikuwa inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya yani kwamba kuna kundi la wasanii unakuta wasanii kama 10 wanafanya show moja, alafu hiyo show unakuta kiingilio labda ni 3,000, 4,000. Wewe kwa mtazamo wako, watu wengi walikuwa wanasema kwamba inaua, yani inaua wasanii value zao. Wewe kwa mtazamo wako ni nini?
Sikiliza, yes inaua value, lakini kuna kitu kingine kipi cha kufanya kwa muda huu? Kwa watu wakae nyumbani wasifanye, washabiki wasienjoy. Umeelewa? Yes, inaua value. Huwezi kurundika wasanii wengi alafu anakuja wasanii, lakini kumbuka sio kila show unalipwa kwa hela. Kama sponsor ametoa mimi, ameshanipa mimi milioni 15 na wasanii wenzangu nikawapa milioni 15 ambao nyie show zenu za kuingia tukilipa hata tukilipa kiingilio 20,000 sipati. Unaona? Utanikataja mimi kuja kuperform kwenye show ambayo eti imesema tu iko bure.
Kwa hiyo malipo yako aina nyingi unapokuwa unakuja kwenye show. Kama show ni ya sponsor, imeshakuwa sponsor fresh. Lakini ndio sometimes mtu unakuja kwenye show kwa sababu unataka kumsupport msanii mwenzako. Siku ukiwa na jambo lako naye atakuja kukusupport pia. So mimi siwezi kushindwa kwenda kwenye show ya One the Incredible au ya Grace Matata ambaye atajanipa hela just because eti nitakuwa nashusha brand au naua muziki wangu. Hapana. Kama sababu ultimately sisi ni mfanani, tunataka tufikishe muziki kwa hadhira. Tukiufikisha ni heri. Tukiufikisha na wale wakauthamini wakaununua kwa gharama ya juu tukapata mkato wa kila siku, heri zaidi. Kwa hiyo it's like huwezi kusema ni kitu kibaya au ni kizuri tu moja kwa moja kihivyo.
Kuna moja ya swali ambalo nataka nimalizie nalo. Kuna moja ya interview ambayo ilifanywa na mbunge wa Morogoro Mashariki Babu Tale kutoka hapa hapa Clouds, kutoka hapa hapa Clouds FM, kipindi ni XXL. Ni kama wewe ulikizana nayo. Nataka kujua ile interview wewe ulielewa nini kutokana na yale maongezi.
Hapana, kama niliongea kwenye mitandao ya kijamii, unaona, niongea kwenye mitandao ya kijamii dhani ilieleweka nilichokuwa namaanisha. Tusipende kukimbilia kama ukiwa kuna tatizo linalohusu tasnia, tusipende kukimbilia kunyoosha kidole. Sababu ukimnyoshea mtu hivi kidole vinne vitatu vinarudi kwako. Kwa hiyo tatizo linawezekana ni wewe pia. Kama tumeamua tuiongelee tasnia tuiponye. Twende kwenye ukweli, tuongee ukweli na twende kwenye chanzo na matatizo ya ukweli ni yapi. Kitu ambacho sikukipenda ni kama vile yalikuwa yanatengenezwa mazingira kuonyesha fulani ndio mbaya, fulani ndio mbaya, wakati kiukweli tasnia yetu ili ipone, kila mtu ana nafasi ya kucheza kuimprove. So hicho ndio kitu ambacho mimi sikukipenda. Sio sielewa nini na nini, hata kuhitaji kuelewa. Alivyokuwa narrative ile, nadharia yake ilikuwa imelenga upande ambao mimi sikuona kama ni sahihi.
Kwenye tasnia pia kuna machafu mengi ambayo kila mtu anatakiwa ajisafishe ili tasnia iweze kwenda mbele.
Sasa hilo swali mjomba. Hilo swali.
Kwa hiyo nijibu hili.
Ha? Unauliza makofi polisi.
Okay. Thank for your time pia. Hebu unaweza ukashare labda kuna program gani ambayo inakuja kutoka kwako nini?
I mean, ziko singles nyingi tutazitoa very soon kama nilivyoelezea hapo awali. It's like nilifanya show Sauti za Busara ya live, ile ni live kabisa, na wale ambao wanasema Tanzania hatuwezi kufanya muziki wa hip hop live, mtauona. So ile inageuka inakuwa live album. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakimalizia kukiweka sawa ili niweze kukirelease, lakini kuna anniversary ya album yangu ya Kisimani ilikuwa imeitoa huu mwaka wa tatu sasa anniversary. Ilikuwa haipatikani Boomplay, kwa sasa hivi itakuwa inapatikana Boomplay kwa ajili ya watu kuweza kuistream. Maana niliingia mkataba exclusive na Mkito ipatikane kule tu kwa kipindi cha mwaka wa kwanza na wa pili. So basically itakuwa inapatikana kule, kwa maybe naweza nikafanya kitu kwa ajili ya album ya Kisimani. Lakini vile vile mimi ni member wa SSK, tumekuwa tunapiga kelele toka 2017 18, album inakuja haijaja, so hopefully tutaimalizia itoke pia. Lakini vile vile mimi ni mmoja wa sisi wa Tema Yai Nation, wasanii wanaofichana kwa Kiingereza na Kiswahili. Sasa hivi kuna opportunity nyingi kwa ajili yetu. Tulikuwa tunaandaa album inaitwa 25 Fly ambayo ni compilation wako wa Tema Swahili na Tema Yai humo ndani. Kwa tutaimalizia hiyo album tuhakikishe yenyewe kama inatoka, ili vipaji vipya vya kina Max Cortez, kina Pablo, kina Naomi Sia, kina Frankie Mayston wote muwaone. Lakini mumo watakuwepo kina Salmin Swag pia nani na kina Yeyo Leslie, wote wamo humo ndani. So watu wataweza kusikia wasanii wengine wengi, nadhani na Atan pia yumo as well. And then after that, of course, yeah, nilikuwa na mpango wa watu wengi wamekuwa wanasema nirudie sound yangu ile ya awali, ile ya zamani ya touch, unaona Weekend Sexy Lady ya ki-commercial zaidi, wamemiss kumsikia wakazi wa namna ile. So probably nitaandaa album au special EP kwa ajili ya hiyo sound, niwape mshabiki. Na wengine walikuwa wanaulizia collab za kimataifa, hususan hata kwa nataka nifanye collaboration na Khaligraph, nitamtafuta nione kama tunaweza tukalikamilisha hilo au nitafanya na wasanii wengine wa kimataifa ambao nimekuwa na mahusiano nao over the years mpaka hapa kufika hapa saizi, and then baada ya hapo vitafuata vingine. Mimi vivyo of course na work ethic management, ni mtu ambaye napenda kukuza, napenda kufanya consultation, sio lazima kuwa manager, lakini wenyewe kufanya consultation wasanii wapya wachanga, so hicho inaendelea kukifanya. Hopefully work ethic itakuwa zaidi, na vivyo nitaanza ku create content ambazo nizitoe, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanapenda kusikia content kutoka kwangu. So tutaikuza work ethic kwa upande wa consultancy, kwa upande wa digital content na creative content, at the same time management pale ambapo tutakuwa na uwezo au tukipata mapartner ambao wanaweza wakatuwezesha zaidi, kwa sababu tunachohitaji uwezeshaji tu. Ujuzi, ubunifu tunao, lakini uwezeshaji ndio umekuwa kidogo unasuasua kwa hali ya uchumi ya sasa.
Thank for your time bro.
Pamoja boss.
Thanks.